Nadhani tutakuwa tumeufungua mwaka kwa nuru na dalili nzuri katika upande wa Bongo Movie. Bana, unajua Tanzania Bongo Movie ni kiwanda ambacho kilikuwa kinaonekana kabisa kimeregerege na kuonekana kabisa hata kama kikilinganishwa na upande wa Bongo Flava. Bongo Flava ulikuwa unaonekana umechangamka na wako vizuri zaidi, lakini nuru inaonekana kuwaka katika upande wa Bongo Movie kwa kuanza mwaka kabisa na mafanikio, au kwa kuanza mwaka na maneno mazuri, au kwa kuanza mwaka na dalili nzuri katika upande wa Bongo Movie. Tanzania tumesha kuingiza Netflix movie moja ambayo inaitwa Binti, na itaanza kufuatiliwa au itaanza kuonyeshwa katika Netflix tarehe 7 ya mwezi wa kwanza 2022. Ebane, hayo ni mafanikio makubwa, lakini Tanzania tumefanikiwa kupitisha movie ya pili katika mtandao huo wa Netflix, na tayari wamethibitisha kuwa na movie ya Kitanzania, na kupitia mtandao wao wa Netflix Kenya wameposti movie hiyo na kuonyesha kabisa baadhi ya watu ambao wanaonekana watakuwepo katika movie hiyo ni mwanadada ambaye yupo katika movie ya Jua Kali, anafanya vizuri sana. Hii movie ni ya watu ambao walioandaa, kama unaikumbuka Siri ya Mtungi, ilifanya vizuri sana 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 sana. Movie ilikuwa ni kubwa sana, na movie hii imeandaliwa na watu hao hao ambao waliowahi kufanya kazi kwenye movie ya Siri ya Mtungi, ndio wameandaa movie hiyo inaonekana hapo, ambayo kwamba na yenyewe tayari imeshaingia kwenye mikono ya Netflix. Na haya ni mafanikio makubwa kwa upande wetu wa Tanzania, na inaonekana kabisa kwamba Tanzania kwenye swala la movie sasa macho yameanza kufunguka. Watu walikuwa wamelala, macho yameanza kufunguka na mafanikio yanaonekana kwamba sasa tunakwenda kupata mafanikio kama jinsi mafanikio yalivyoingia kwenye Bongo Flava. Unajua wasanii wa Bongo Flava na mafanikio yao ya kimuziki na kuvuka boda ni makubwa sana, tofauti na wasanii wa Bongo Movie, jinsi mafanikio yao kuvuka boda ilikuwa kama imelala hivi, lakini kwa namna hii au kwa mambo haya ambayo yanaendelea, inaonekana kabisa kwamba tayari Bongo Movie inaanza kama kusimama, na hichi kitakuwa kimetunyanyua ni swala za series. Tamthilia zitakuwa zimetunyanyua sana, kwa sababu tamthilia zinabeba vipaji vingi na zinaonyesha watu wengi tofauti tofauti. Iko hivyo. Iko hivyo. Naona nchi ya Uganda nayo ina movie yake moja ambayo tayari ishaingiza katika Netflix, lakini kwenye swala la Kenya, Kenya wametutangulia sana. Kenya wameingiza movie nyingi sana Netflix. Yani kwamba Kenya kwao swala la kuingiza movie Netflix haitokuwa ajabu, lakini kwa upande wetu sisi Tanzania, hii ni movie ya pili inaingia katika mikono ya Netflix, na ni jambo kwetu kubwa sana kwa sababu ni mtandao mkubwa sana. Netflix ni kampuni au ni product au ni kiwanda kikubwa sana kinachohusiana na masuala ya movie. Kwetu sisi ni tafrija, kwetu sisi ni faraja kubwa sana, na kuona kwamba ni dalili nzuri na ni mafanikio mazuri ambayo tunakwenda kukutana nayo. Sherehe tusherekee pamoja. Ebane, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi, na endelea kusubiri, tutakupa mambo yote yatakayoendelea na siku mpaka dakika itakayotoka movie hiyo ambayo unaiona hapo. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.